Guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, mnakumbuka hiyo story ya jana Wakenya wakimpiga Black Saudi? Watu wanasema alikuwa Mpakistani, sijui alikuwa Mnepal, sijui alikuwa nini, but no, alikuwa Mblack Saudi. Wale Waarabu wa Saudi lakini ni weusi. Unajua huku Saudi kuna na Waarabu weusi na hao weupe. Hao weupe sana sana ndio wametuajiri, manake ndio matajiri wa huku. But kuna hao weusi wenye wanakuanga tu mahasla wa huku and ni huyu mwenye alikuwa anapigwa jana na hao wanawake ni Mwarabu mweusi, guys. But kitu hao wanawake walikosa kufikiria ni wakajua ni wakati mnauanga wa Kenya huko nje, mkiwa wa Kenya, serikali ya Saudi haifuatiliangi, manake mnaua watu wenu, mnauana nyinyi kwa wenyewe, nyinyi wenyewe kwa wenyewe. But ikifika ni kupiga na kuumiza ama kuingililia watu wa Saudi, serikali lazima itaamuka ipigane na nyinyi. Si kama mnanielewa? Serikali ya Saudi haiwezi nyamaza muumize wenye Saudi, haiwezi. Hata kama ni Black Saudi, lazima serikali itainuka imtetee, lazima serikali itainuka imudefend. Mkapiga huyo mtu, na mimi guys nawaambianga kila wakati, Kemboi wengi especially hawa wa kujiuza huku nje wa kufanya umalaya, hawa wauaji, actually ni wauaji guys. Na let me tell you, watu wengine kutoroka kwa contract ilikuwa mpango wa Mungu because ni macriminals. Mungu aliangalia hivi akaona hawa wauaji, hawa macriminals wakikaa kwa nyumba ya Mwarabu, wale watoto wa Mwarabu hawayuko safe, ama bibi na ama Waiguru ama like watu wa hiyo boma hawayuko safe, and God created a way for you utoroke. Manake alikuwa anataka utoke pale ndo wenye hiyo nyumba waweze kuwa salama. Okay, so hawa watu hawananga akili. Na nyinyi niko sure hata mlikuwa na kesi za uuaji Kenya. Unakuja mnapiga mtu mkirekod. Unarekodi unasema aje, usinichukue uso, usinichukue uso. Na wewe mwenyewe mikono zako ziko hivi open. Unapiga mtu na hizo mikono zako, unamguza na hizo mikono zako without kufikiria. Huyo mtu ni wa Saudi, ni Black Saudi. Ulifikiria akona kila document ya kumtetea hii Saudi. Ulifikiria ataenda pale hospitali atibiwe bila kuandikisha amepigwa. Ulifikiria ataenda atibiwe bila kwenye kumpiga kujulikana. Jamaa alienda pale hospitali even before aoshwe ama afanyiwe anything else, CID wakaitwa, mafingerprint zenu zikachukuliwa, wenye mlikuwa mnampiga hapo nyinyi wote, mafingerprint zenu zikachukuliwa kwa mwili ya yule mu Black Saudi mulami mlikuwa mnapiga, mafingerprint zenu zikachukuliwa na law ikatoka kwa king wa huku guys. Hiyo story guys imetrend. Wenye mnafuatilianga ma trending news za Saudi mtakuwa mmeona hiyo story. Law ikatoka, nyinyi wenye mmefanya hiyo kitu, nyinyi wote hakuna kutoka hii Saudi. Malipo yenu ni kunyongwa. We mwenye ulitumia mkono wako kupiga yule mtu, haitai kujulikana. Si mtu akikosea guys, kuna kuanga na law. Law inakuanga ya kutetea kila mtu. Mtu akikosea kuna law unafaa umpeleke mbele. But nyinyi mkajiona mamafia, magaidi, macriminals, mama, sijui mama zao, mkaona mpige Msaudi. Hapo mlikosea. Sasa juu saa hii kumetolewa hiyo sheria ya nyinyi ni kunyongwa, mtanyongwa. Familia zenu zitabaki aje? Saa hii hakuna hata msikuwe na wasiwasi guys, hakuna askari atakutafuta na hakuna mwenye atakimbizana na wewe, lakini ile siku utashikwa na askari upelekwe deportation, fingerprint zako zichukuliwe, zitatoa hiyo kesi. Na nyinyi wote mshachukuliwa, mshajulikana, manake ma fingerprint zimechukuliwa kwa mwili ya ule mu Black Saudi mulipiga. Hata siku unataka kujirudisha nyumbani ujisalimishe kwa deportation, lazima fingerprint zitachukuliwa, na hapo ndio kinyongo yako itafika. Saa hii uko hapa Saudi, uko hai, lakini watu nyumbani ni kama already washapoteza mtu. Manake ulichoose kukuja huku kufanya kupata pesa kwa njia yenye haifai, kwa njia yenye haikukuleta huku. Ukakuja ukazia nyumba wewe na huyo ukatoroka. Na vile nimesema guys, wengi wenu msidhani eti oh, ni Mungu ananipenda, oh sijui nilitoroka sikushikwa.
It was God's plan, musishikwe. Manake Mungu alitaka watoto wa yule Mwarabu mmetoka kwa nyumba yake wakuwe safe. Mungu alijua ile ukrimino iko ndani yenu, hamwezi lelea mtu mtoto, hamwezi ishi kwa manyumba za watu, na that's why Mungu akawapea hiyo akili ya kutoka na akawaprotect na mkatoka. Sasa mumeacha kuumiza Wakenya. At least sasa mumejikaranga. Don't worry. Congratulations. Oh, harakisha kurecord. Record, eh. Ati mnataka kukata mwanaume kisusu kyake. Ati juu hajawatosheleza. Sijui mara hatujalipwa, hajatulipa, oh sijui hajatutosheleza. Yaani mko wanawake wengi na mna complain ujinga. Mmoja sijui hajatoshelezwa, mwingine sijui hajalipwa, mwingine sijui nini. Wamama wakubwa. Hapo si mlienda too much. Hata kama ni kujiuza. Si hata mngejiuza Kenya guys. Mnakujanga huku mnafanya umalaya, mnafanya umalaya. Na hizi pesa haziwasaidiangi. Si mufike mahali, hamjaifika mahali mka notice that hii pesa ya umalaya imelaaniwa guys. Hii pesa ukuanga imelaaniwa. It's so sad kuona mnafanya vitu zingine zina affect hadi familia zenu. Yule jamaa mlipiga, mlifanyia vile mlifanyia, na mkadhani mtafanya eti venye mnafanyanga Wakenya wenzenu. Mnapiga Mkenya, mnatupa venye mlikuwa mnasema mkipiga huyo jamaa. Eti nimewaambia huyu tuue na turushe kwa zibala. Huyu tunaua turushe kwa zibala. Mliua. Mlifanikiwa? Hmm? Na mkadhani eti muta go free bila anybody kuwa punish. Nao juu rule imewekwa, hiyo amri imetolewa juu yenu, nyinyi mtanyongewa Saudi. Familia zenu mtazielezea aje that mimi nilipiga mwanaume na serikali ya Saudi imesema nitanyongewa huko? Eh? Utawaelezea aje familia yako? Guys, acheni niwaambie hizi mabaya mnafanya huku zitawafuata siku moja. Na mnajuanga rules za Saudi. Nyinyi mliona tu mnachezea Wakenya wenzenu huko nje, mkadhani eti juu mnapiga Wakenya, mnaua Wakenya, eti mnaweza ua anyone. Saa hii mmeshika kijana wa wenyewe, sijui mnakata manyungurusi zake, sijui nini. Saa hii kumeenda aje? Malipo yenu ni kifo na mtanyongwa. Kama serikali ya Saudi imetoa hiyo kitu, hiyo sheria ya nyinyi ni kunyongwa. Siku lazima tu like hamwezi enda mahali. When you do something guys, hauprotectingi sura. Nyinyi kwanza ni wajinga, mnajiita makrimino wengine wakumbafu sana. Mko hapo mnang'ang'ana kuumiza kijana wa wenyewe na vile aliwalilia hata mumsamee. Hadi anaita Mungu at least kuja unisaidie. Mulikuwa pole busy sana kumpiga mkisema oh, usinichukue sura, usinichukue sura. Hamukuchukuliwa sura. Na hizo mafingerprint zenu zimeenda kuchukuliwa kwa serikali. Serikali ya Saudi imeenda ikachukua hizo fingerprint zenu. Mtazitoa aje huko? Mtazitoa aje? Mtazitoa aje? Sasa hivyo sasa ndio mnafaa mfanyiwe. Since nao serikali ya Kenya ilikataa hii embassy imekataa kuwatoa Saudi. Wacheni saa hii mtu akifanya kitu, sheria ya Saudi tu itolewe tu venye yenu imetolewa, mtu anyongwe tu hiyo iishe. Manake you are killing watu for nothing. Mnauana tu, kazi ni kuuana huko nje. Mmegeuka from wanawake to wanyama. Huyo mwanaume hata kama aliwakosea nini, hata kama aliwafanyia nini, you guys. Hao wanaume wanakuanga na magari, si hata heri ungechukua kaki. Chukua kifunguo yake ya gari. Lakini si kushika mwanaume umpige, umpige, umpige. Na tena mnapiga mtu wa inchi yao. Mtu ako kwa inchi yake. Ni yeye mnafanyia unyama hivyo. Guys, huyo ni Black Saudi. Whether mnamuita Mulami, mnamuita nini, ako kwa nchi yao. Na hii nchi yao lazima itamtetea, liwe liwalo, watamtetea. Huyo si wale wa Kenya mnapiga huko, mnaua, mnarusha kwa dustbin, mnaua, mnazika. Kwanza siku hizi mnaua watu wa Kenya huko nje, mnachangisha pesa, mnakula na mnazika huyo Mkenya Saudi. Familia yake kama haijui. Mkadhani pia huyo Mwarabu atijua anakaa mweusi mweusi, mkadhani eti mtafanyia venye mnafanyia Wakenya wenzenu. Eh. Kitawarambanisha huko nje, kitawaramba huko nje guys. Kaeni tu sasa, kuweni careful, kuweni careful mkijua siku yenye mtu atashikwa na askari hivi, either ikuwe ni msako, Ikuwe mmekutwa kwa nyumba, ikuwe umejipeleka deportation, ikuwe uko wapi, kaa ukijua tu ni kunyongwa direct. Cause umeitafuta. Umetafuta hiyo kunyongwa, kama umeitulia, imetulia, ukaenda ukaichukua mahali ilikuwa. Na hiyo ndo rule imetolewa. Wale wenye mko Twitter, endeni muangalie Twitter kwa page za nini za Saudi. Endeni muangalie Twitter wenye mko Twitter, muangalie kwa news page ya Saudi, muangalie news ya leo inasema nini kuhusu huyo mwanaume na picha. Niko nazo hiyo picha hapa lakini siwezi weka hapa manake itanivioletia. Endeni muangalie news kwa Twitter zinasema aje. IG, endeni muangalie news zinasema aje. Wenye wanasikizanga news za Saudi waulizeni wawaambie news zinasema aje. Wenye kupiga huyo mblack Saudi, nyinyi wote ni kunyongwa. Siku yako ya kwenda nyumbani ukienda deportation, fingerprint zitakushikisha na malipo ni kunyongwa, no turning back. Ukimake mistake umeshikwa na askari, umechukuliwa fingerprint ni kunyongwa. All because of kitu ungezuia vizuri sana, ungefunga mamiguu zako nyembamba hizo, utulie kwa kazi, ujifanyie kazi na mikono venye Mungu alikuleta kwa hii dunia, ufanye kazi na mikono yako na akili yako. Si kutumia miguu kila wakati, miguu miguu, kupanua kupanua kupanua, na haiwasaidii. Eh? Shameless ladies. Aki jameni. Hii Kenya mtatuchomea sisi wa Kenya wote jina, mtatuchomea na lazima nyinyi na mamidomo zenu zenye hamubrushingi hapo. Mkipigana hapo mnaanza kutaja ati don't joke with Kenyans. Usijoke na Wakenya. Kwa nini unataja Kenya kwa hiyo nonsense yako? Kwa nini usiseme usijoke na sisi? Inakuanga lazima mtaje Kenya mzima hapo kwa hiyo ujinga yenu. Wakati unafanya kitu stupid, sema usijoke na sisi. Wacha kusema ati don't joke with Kenyans. Sema usijoke na mimi muuaji. Muelezee wewe ni criminal, umwambie asijoke na wewe. Sasa mnaingiza Kenya mzima, mmetupaka matope, mmetupaka matope, mmetuharibia jina. At least hivyo wenye wamesema mnyongwe. Mkishikwa nyinyi wenye mlipiga huyo Mwarabu, nyongweni tu hivyo. At least wengine wata learn from you guys. Wengine watasoma from you, manake tukitoka Kenya sisi wote tulitoka Kenya na contract ya housemaid. Mahali mlikuja mkabadilishia contract hatujui. Mahali mlikuja mkabadilisha hii cheo yenu hatujui. Mkatoka from Kadama to wauaji hatujui. Hii ilikuanga yenu peke yenu. So sasa hii mambo mnajiletea huko nje, bebeni nyinyi peke yenu. Na next time mkiua mtu ama mkipiga mtu huko nje, msitaje Kenya. Tajeni majina zenu. Majina zenu si Kenya. Mtu ataje jina yake afanye mabaya yake kivyake. Manake huko nje ni Wakenya peke yake mko na simu. Wakenya peke yake ndio mnajua vita huko nje. Zile countries zingine hazinanga simu na hawajui kupigana, ni wajinga sana. Hawajui hizo mambo. Aibu kubwa sana guys, aibu kubwa sana. Thank you guys so much guys for watching. Akina kama uko nje na wewe ni Kemboi na unafanyanga kazi like yenye ilikuleta huku, Mungu akubariki sana. Nyinyi wenye mlienda huko nje kuuana kuuana kuuana, uaneni kabisa. Msichoke, uaneni kabisa. Siku yenu itakuwa inafika. Kama hao wenye walipiga huyo Mwarabu siku yao imefika, yenu itafika tu hivyo. Hivyo ndo siku zenu zitakuwa zinafika. Mkidhani ati ni kitu mzuri hapo mnafanya. Ndo siku zenu zitakuwa zinafika, mkidhani oh unafanya kitu mzuri sijui. Hivyo ndo siku yenu itakuwa inafika. Venye serikali imesema hawa walipiga huyo mwanaume wanyongwe, hivyo ndo siku zenu zitafika. Si kila mtu huko nje mtapiga, mtaua, mtafanyia kila kitu eti na mgo for free with, eti muende tu free without any punishment. Si kila mtu. Hao wenye mnauanga huko nje na mnaenda bila kuulizwa kitu na mtu, hao ni Wakenya wenzenu. Lakini mkiingilia ni kuguza watu wa si Saudi. Kunguza wenye Saudi, lazima na lazima mtajibu maswali na lazima mtakuwa punished for that. Na hii Saudi rules zake mingi ni kuua mtu. Punishment nyingi ukuwa kifo, kifo. So before you do your nonsense out there, fikiria sana. Thank you so much for watching.